Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tukiwa katika Ramadhani ya 28 siku ya Jumatano mwaka 1444 Hijria. Leo Ramadhani 28, Alhamisi 29 ambapo ni kesho. Kwa hiyo kuna uwezekano Ijumaa ikawa ni Eid, inawezekana Ijumaa ikawa ni Eid. Sasa sheria yetu, Eid ikikutana na Ijumaa ni ipi hukumu yake, ama yaswaliwa vipi siku hizi? Manake Ijumaa ni Eid ya wiki na Eid hizi kubwa ni Eid za mwaka. Kwa hiyo maulama wamezungumzia haya masala, walillahi alhamd. Ikikutana Ijumaa na Eid, kuna kauli mbili ambazo ndio zenye nguvu kwa adilla, na kauli ya tatu sitaitaja kwa sababu ni qaulun mahjur, sitataja kauli ya tatu. Kwa hiyo ni kauli mbili ambazo nitazitaja pekee kwa sababu ndio Allahu alam, naona hizi aqwal ndio muddama bil adillati alqawiyya na ndio aqwal za aktharu ahli alilm. Kwa hiyo mtu ikiingia Eid wakati wa Ijumaa, kwenye kusali Ijumaa, je, Ijumaa ile yaanguka ufaradhi wake, yani uwajibu wake, mtu ikamtoshelezea Ijumaa au la? Ikiwa Eid ni Ijumaa, kauli ya kwanza ni kwamba Ijumaa bado itabaki ni wajibu vile vile. Ikiwa Eid ni Ijumaa, kauli ya kwanza ni kwamba annaha la tasqut, Ijumaa haianguki, bado itabaki vile vile ni wajib kama siku nyingine. Na hii ndio madhehebu ya aljumhur, wingi wanachuoni aljumhur, miongoni mwao madhhabi alhanafiya na almalikia na alshafiia. Lakini alshafiia wao waona biwujubi aljumaa ala ahli albalad, ni wajibu Ijumaa kwa watu wa mjini, wasuqutuha ala ahli alqura, na yaanguka wajibu wake kwa watu wa vijijini, wale ambao yablughuhum nida, lakini watu wa vijijini wale si wajib kuswali Ijumaa, lakini watu wa mjini ni wajib kuswali Ijumaa. Hii ni madhhab Shafi, waona hivyo kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, madhhabuna, madhhab yetu yani sisi Mashafi'i, wujubu al-jum'a ala ahli al-balad wa suqutuha ala ahli al-qura, ni wajibu watu kuswali Ijumaa watu wa mjini, na wajibu wa Ijumaa waanguka kwa watu wa vijijini. Akasema wabihi qala Uthman ibn Affan wa Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hiyo kauli ya kwanza ni kwamba Ijumaa itabaki vile vile ni wajibu kama siku nyingine, sawa sawa itakuwa ni Eid, sawa sawa itakuwa si Eid, itabaki ni wajibu kwa wale ambao watu ni wajibu kuswali kila siku, basi Ijumaa pia itakuwa ni wajibu. Tumesema ni madhhab ya Hanafia na Malikia na Shafiia, kwa hiyo tafsili ndogo. Na pia ni qaul ambao aktharu alfuqaha wamesema hivyo, na amechagua kauli hiyo Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala, na kadhalika Ibn Hazm al-Andalusi, na kadhalika Ibn Abd al-Barr. Hawa ni katika wanachuoni waliomili ya kwamba Ijumaa uwajibu wake utabaki vile vile hata kama itakuwa ni siku ya Eid. Na dalili walizozitaja ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Fas'au ila dhikrillah, hii ni amri ya uwajibu. Kwa hiyo hapa wakasema wajhu dilala ni kwamba nini? Annahu lam yakhussa yawma 'idin min ghairihi, na ikiadhiniwa siku ya Ijumaa basi wahini ni wajibu muitikie ule mwito kwa wale ambao ni wajibu kwao kuitikia Ijumaa. Hii aya haikuhusisha kwamba isipokuwa siku ya Eid, kwa ikaacha hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo wakasema uwajibu uko pale pale siku zote. Na katika athar Walizostadili nazo ni athar ya Abu Ubaid. Asema Abu Ubaid, shahidtu ma Uthman ibn Affan, asema nilishuhudia, shahidtu ma Uthman ibn Affan, nilishuhudia pamoja na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Fakana dhalika yawm aljum'ah, ikawa siku hiyo siku ya Eid ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Fasalla qabla alkhutbah, Uthman akasali kabla ya kutoa khutba siku ya Eid. Thumma khatab, kisha akakhutubu khutba ya Eid. Faqal, akasema Uthman radiyallahu anhu, ayuha nnas, enyi watu, inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi eidan, leo ni siku ambayo zimewakusanyikia idi mbili. Faman ahabba an yantadhira aljum'a min ahli alawali, yule ambaye yataka kusubiri Ijumaa katika watu ambao watoka mbali, ahlul awali, falyantadhir, basi asubiri. Waman ahabba an yarji'a, na yule ambaye yataka kurudi kwao ni mbali, faqad adhintu lah, basi nimempa ruhusa ya kurudi. Kwa hiyo akasema kwamba Uthman radhiallahu anhu amewaruhusu kutohudhuria Ijumaa watu ambao kwao ni wapi? Ni mbali, na kwa sababu hawa ni watu ambao Ijumaa si wajibu kwao, watu ambao wako mbali kabisa na msikiti wa Jumaa hawezi kuswali. Akasema hawa peke yake ndio walioruhusiwa, ama watu ambao wako karibu na misikiti ambayo yaswaliwa Ijumaa ni wajibu kwao bado wahudhurie Ijumaa. Hiyo ni dalili ya pili walizozitaja. Dalili ya tatu wakasema aljumua ni fard, Ijumaa ni faradhi, na al-Eid ni tatawwu. Eid ni tatawwu, yani haijafikia ufaradhi wa Ijumaa. Sasa wakasema haiwezekani faradhi kuangushwa na sunna, haiwezekani faradhi iangushe sunna. Kwa hiyo hii ni kauli kwa waliona kwamba Eid ni nini? Ni sunnatun muakkada. Lakini tukisema ni wajib, ni farad, basi itakuwa ni farad kwa farad. Kwa hiyo itakuwa hii dalili haijatoshelezea hapo. Tayib, kwa hiyo hii ni kauli ya kwanza, na aqwal nyingine nyingi, yani sio aqwal nyingi, dalili nyingine nyingi ambazo wamezitaja, lakini hizo naona zitatosha. Kauli ya pili, Idi ikikutana na Ijumaa, wakasema yasqutu wujubu hudhuri aljumaa, yaanguka uwajibu wa kuhudhuria Ijumaa. Uwajibu wa kuhudhuria Ijumaa utaanguka liman hadara salata al-Eid, yule aliyehudhuria sala ya Eid, basi si wajibu kwake tena kuja kuswali Ijumaa, lakini ni wajibu kuswali nini? Adhuhuri. Si wajibu kuswali Jumua, lakini ni wajibu kuswali adhuhuri. Kwa hiyo ataswali dhuhur tu kama kawaida, lakini Ijumaa si wajibu yeye kuja msikitini kuswali Jumua kwa aliyehudhuria Eid. Wa in kana yajibu ala al-imami iqamatuha, japokuwa ni wajib kwa imam yeye kuswali Ijumaa. Kwa watu wote yaanguka Ijumaa kwao isipokuwa kwa imam. Imam yeye haianguki Ijumaa kwa hali yoyote, yeye ni wajib asimamishe Ijumaa. Ama wale maamuma ambao si maimam, wao waweza, yani wakiswali Eid basi si wajib kwao kuja kuswali Ijumaa, itabaki dhuhuri peke yake. Na hii ni madhhab ya Hanabila, na bihi qala ta'ifatun min as-salaf, wingi wa wema waliotangulia walisema kauli hii, wamemili na kauli hii. Qala Ibn Qudama al-Maqdisi, Ibn Qudama asema wa in ittafaqa 'eidun fi yawmi jum'atin, ikiafiki idi siku ya Ijumaa, saqata hudhuru al-jum'ati amman salla al-'eida illa al-imam, basi itaanguka uwajibu wa Ijumaa kwa yule aliyehudhuria idi isipokuwa imam. Isipokuwa nani? Imam haianguki uwajibu wa Ijumaa kwake. Fa innahu la tasqutu anhu, Jumua haianguki kwa imam illa alla yajtami'a lahu man yusalli bihi aljum'a, isipokuwa akikosa watu wa kuswalisha Ijumaa. Yani msikitini kwake amesubiri, hakuna mtu aliyokuja, watu wote wanasema sisi tushaswali Idi hatuji Ijumaa, akabaki peke yake hapa, basi ataswalia dhuhuri yake na aende zake, ikiwa hakupata mtu wa kumswalisha Ijumaa. Lakini ni wajib yeye asimamishe Ijumaa, isipokuwa iwe atakosa watu wa kuswalisha Ijumaa.
Tayib. Na qila hii ni madhhab ya Umar na Uthman na Ali na wengineo, na hii ni ikhtiyar ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah waliochagua kauli hii kwamba ni wajib Ijumaa kwa imam na yani ambao si imam, wale walioswali Eid si wajib kwao. Bimaana kama hajaswali Eid ni wajib kwake kuhudhuria Ijumaa. Kwa hiyo ni wajib Ijumaa ikikutana na siku ya Eid ni wajib bado kwa imam na kwa yule ambaye hakuhudhuria Eid, wao bado ni wajib waswali Ijumaa. Ama yule aliyehudhuria Eid akaketi akaswali Eid akasikiza khutba ya Eid, huyu kwake si wajib tena kufanya nini? Kuswali Jumua, basi itamtosheleza adhuhuri, lakini kwa sharti awe si imam. Hiyo ni ikhtiyar ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na pia ni kauli na fatwa ya Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, na pia ni kauli ya Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Wa nuqila an adadin min as-sahaba, na imenukuliwa na maneno hayo kutoka kwa idadi wingi ya masahaba, bila mukhalifin lahum, bila ya kupatikana mwenye kukhalifu kauli hii. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Islam asema wal qawlu thalith, kauli ya tatu, wa huwa sahih, na ndio kauli ya sahihi, anna man shahida al-Eid saqatat anhu al-jum'ah, yule aliyeshuhudia Eid basi Ijumaa kwake yaanguka, Ijumaa kwake yaanguka. Liyashhadaha man shaa, aweza kushuhudia yule anayetaka. Kwa hiyo ukiwa umeswali Eid, kushuhudia Ijumaa si wajibu tena, ni khiari, lakini dhuhuri ni wajibu. Waman lam yashhad al-Eid, na yule ambaye hakushuhudia Eid basi ni wajibu kwake afanye nini? Ahudhurie Jumua. Wa hadha huwa al-ma'thuru ani an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo ilivyopokewa na Mtume sallallahu, ama ilivyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Huraira na pia hadithi ya Ibn Umar kwenye Sunan Abi Daud na nyinginezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikutana Eid na Ijumaa akaswalisha, kisha akasema qad ijtamaa fi yawmikum hadha eidan, zimekusanyika kwenye siku yenu hii ya leo idi mbili. Faman shaa, yule atakayetaka, ajzaahu min aljumua, basi idi hii itamtosheleza na uwajibu wa Ijumaa. Wa inna lamujammi'un, lakini sisi tutakusanya zote mbili. Kwa hiyo hapa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuwahi kuacha kuswalisha nini? Ijumaa. Kwa hiyo ni wajibu kwa imam na ni bora kwa yule aliyeswali Eid pia kuswali na Ijumaa, ni bora. Lakini mtu akiwa ameswali Eid ana khiyar ya kutohudhuria Ijumaa, lakini ni wajibu kuswali dhuhur. Ama yule ambaye hajaswali Eid ni wajibu kwake kuhudhuria Ijumaa. Kwa hii ni kaul akisema ni ma'thuru ani nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, na pia ni kauli imepokewa kwa masahaba wa Mtume kama Umar na Uthman na Ibn Mas'ud na Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa ghairihim. Wala yu'rafu min as-sahabati fi dhalika khilaf, au wala yu'rafu an as-sahabati fi dhalika khilaf. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema wala haijulikani khilafu kwenye hilo. Na katika adilla walizozitegemea ni hadith an Iyas ibn Abi Ramla ash-Shami قال شهدت معاوية ابن أبي سفيان وهو يسأل زيد بن أرقم. أسمى لمشهودية معاوية بن أبي سفيان أكيموليز زيد بن أرقم. قال معاوية أموليز زيد أشهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عيدين اجتمعا في يوم؟ Je, uliwahi kumshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali idi mbili zilizokusanyika ama zimekusanyika idi mbili kwenye siku moja? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Qala fa kaifa sana, akaambia Mtume alifanya vipi? Qala, asema salla al-Eid, aliswali Eid, thumma rakhasa fi al-jum'ah, kisha akatoa ruhusa ya Ijumaa. Faqala, akasema man shaa an yusalli falyusalli, yule ambaye yataka kuswali Ijumaa basi asali. Ile na qaul faman shaa ajzaahu min aljum'a, Yule ambaye yuataka hii Eid itakuwa imemtosheleza na Ijumaa. Wa inna la mujammi'un, na sisi ni wenye kukusanya zote mbili. Hadith rawahu Abu Daud wa An-Nasai wa Ibn Majah na wengineo. Tayib, kasema pia katika dalili, lianna yawm al-jum'a Eidun, kwa sababu siku ya Ijumaa ni Eid, wa yawm al-fitr wa yawm an-nahr Eidun, na siku ya fitr ama siku ya nahr ni Eid. Wa min sha'ni ash-shari', na katika, na haya maneno ameyataja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na katika tabia ya sheria, idha ijtamaa ibadatani min jinsin wahidin, zikikusanyika ibada mbili zenye jinsi moja, yote ni jinsi moja, adkhala ahadahuma au adkhala ihdahuma fil ukhra, basi sheria huiingiza moja kwenye kengine, kama yudkhalu alwudu fil ghusl, kama vile wudhu waingia kwenye josho. Yani mathalan mtu umeoga au kanuia wudhu kabisa, umeoga ukanuia wudhu kabisa, yani mathalan ukwenda baharini ukaruka chomo ukapiga, alafu umetia nia nini ya udhu kabisa, basi ukitoka wewe una udhu waweza swali. Wazi? Kwa sababu josho na wudhu waweza kuingizwa kwenye josho. Wakasema kwa sababu ni ibada mbili kwa jinsi moja. Kwa hiyo wakasema Eid ya Ijumaa na Eid ya Eid ni yote ni ibada mbili, lakini ni jinsi moja. Kwa hiyo hii yaweza kuingia kwa hii. Wazi? Pia wakasema mfano mwingine, ghusl kuingiza kwenye ghusl. Yani mtu ana josho la mathalan, mtu ana janaba ama mwanamke ana janaba, na wakati huo huo ana nini, amemaliza labda ana josho la kumaliza siku zake, eza akaoga kwa josho moja zote mbili. Wazi, akaoga kwa josho moja zote mbili, ikawa zimetosheleza zote mbili. Kwa hiyo ibada ama sheria kawaida yake ikiwa jinsi na jinsi, ibada mbili kwenye jinsi moja, basi huweza kuingia jinsi hii kwa jinsi hii. Kwa wakataja hizo ni katika adilla, wakataja hizo ni katika adilla, japokuwa ile hadithi ya Ibn Abi Ramla ash-Shami ni majhul, lakini adilla nyingine kando na hizo, na hii wa inna la mujammi'un, kwamba sisi ni wenye kukusanya. Wakasema mtu aweza, yani mtu akishasali Eid si wajib kwake kusali Ijumaa, lakini imam ni wajib kwake asali Ijumaa, asalishe watu Ijumaa. Kwa nini ni wajib kwake asalishe Ijumaa? Ili yule ambaye hakuwahi kusali Eid awahi nini? Jumua. Na ili yule ambaye yataka kupata fadhila za kukusanya zote pia afanye nini? Awahi fadhila za kukusanya Eid na Ijumaa. Kwa hiyo imam haianguki Ijumaa kwake, na msikiti wafaa uswaliwe vile vile Ijumaa hata kama kutakuwa kumeswaliwa Eid. Lakini adhuhuri haianguki, adhuhuri iko pale pale kwa yoyote. Sawa sawa utakuwa umehudhuria Eid hukuhudhuria Ijumaa, lakini ni wajibu kwako uswali dhuhur raka 4. Na yule ambaye hakuhudhuria Eid ni wajibu kwake aswali Ijumaa, ni wajibu kwake ahudhurie Ijumaa. Kwa hiyo Allahu alam, hii ndio kauli ya pili. Kauli ya pili ndio kauli, wallahu alam, ndio kauli ya sahihi na ni aqrab ila sawab. Na bihi qala ta'ifatun min as-salaf wa ruwiya an aktharin min as-sahaba. Kwa hiyo usahihi ni kwamba siku ya Eid zikikusanyika Eid na Ijumaa, yule aliyeswali Eid si wajib kwake kuhudhuria Ijumaa. Usahihi si wajib kwake kuhudhuria Ijumaa, pamoja na kuwa ni bora kuhudhuria Ijumaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua lile la bora. Yule atakayetaka basi yamtosheleza, lakini sisi tutachanganya Eid na Ijumaa. Kwa hiyo, lakini yule ambaye hakuswali Eid ni wajib bado kwake ahudhurie Ijumaa. Na mtu mwingine pia ambao Ijumaa haianguki kwake ni imam. Imam wa msikiti yeye ni wajib asali Ijumaa, aswalishe Ijumaa ili waipate wale watakaotaka kuchanganya fadhila zote mbili, ama wale ambao hawakuwahi kuhudhuria musalla wa Eid. Kwa hizi ni kauli mbili ambazo nimezitaja kwa ufupi. Kwa tasimamia hapa. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wasallam Wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.